Wa kwanza kupata video zetu za Mawio TV online, usiache kusubscribe.
Jana kulikuwa na taharuki kubwa katika mpaka wetu wa Namanga, na taharuki hiyo ilitokana na wananchi wa upande wa Kenya ambao waliingia barabarani na kuanza kuleta vurugu na kufanya fujo, kwa maana ya kuwasha matairi, kupiga mawe na kuwasha na petroli kwenye machupa na kufanya hizo vurugu, wakidai kwamba kuna mtu wao ametekwa na kuelekea katika upande wa nchi yetu ya Tanzania. Na sisi wakati huo kwanza ilibidi sasa tuanze kujiuliza. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama tulikwenda upande wa Kenya jana mapema asubuhi saa 1, na tulikaa kikao pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kajiado, kwa maana ya wilaya ya Kenya, viongozi wa Kenya, na tulifanya kikao pale, na baadaye kweli tuligundua kwamba kweli kuna watekaji walienda walimchukua huyo mtu wao, huyo mtu, na gari hilo lilielekea upande wa Tanzania usiku wa juzi kuanzia kwenye muda wa saa 2:30. Sasa hata mimi mwenyewe nilipata taarifa saa 3 usiku kwamba kuna baadhi ya kumetokea kuna risasi zimepigwa pale mpakani Namanga. Kwa hiyo jeshi la polisi la upande wa Tanzania lilikuwa likifanya jitihada ya kusaka watu au kumpata huyo mtu. Kwa hiyo kwa majira saa 12:30 jioni, jeshi la polisi la upande wa Tanzania lilimpata huyo mtu na tulimpeleka upande wa Namanga tukamkabidhi kwa jeshi la polisi la Kenya majira ya saa 12:30 saa 1 kasoro hivi jioni. Hali imekuwa shwari, imerejea shwari kabisa. Watu wasio na hofu tena, na sasa hivi watu wanaweza kupita mpaka wanapitika vizuri, wala hakuna shida yoyote. Tunatoa rai tu kwa wananchi wote kwamba hakuna tatizo lolote na hali iko shwari. Kwamba ni kweli ni mfanyabiashara huyo mtu ana duka la kubadilisha fedha pale Namanga upande wa Kenya, na ni mfanyabiashara maarufu Msomali, na ni sema kwamba watu waliomteka kwanza hawakuwa na uniform, pili gari iliyokwenda pale haikuwa ya polisi, kwa sababu shuhuda wa kwanza kabisa alikuwa ni mdogo wake, na shuhuda mwingine alikuwa ni mlinzi ambaye alikuwepo eneo la tukio hilo, na tukio lilipokuwa linatokea alikuwepo. Alisema kwamba ilikuwa ni gari aina Passat na ni gari hakuwa na uhakika vizuri kama ni Passat au ni gari gani, lakini vile vile haikuwa na namba ya polisi, ilikuwa na namba nyeupe kwa mujibu wa maelezo ya yule mlinzi. Kwa hiyo na watu wale hawakuwa askari. Kwa hiyo yule alithibitisha kabisa kwamba wale watu hawakuwa askari wala hawakuwa polisi, hawakuwa jeshi, ila tu ni watu tu wa kawaida, na lafudhi yao hawakuweza kuitambua vizuri kama walikuwa ni Wakenya au walikuwa Watanzania. Kuna mambo mengi ambayo sisi hatuwezi kujua, na huka ya mtu wakati mwingine watu wanaweza kujua kwamba iko hivi, lakini yeye mtu mwenyewe ndiye anayejua. Kwa hiyo sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tupo kwa ajili ya ulinzi na tutahakikishia ulinzi, na kama nilivyosema kwamba huyo mtu alipatikana. Kwa hiyo hizi ni jitihada za jeshi letu la polisi kwa upande wa Tanzania lilifanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo tupo kwa ajili ya kulinda mali na uhai wa wananchi wetu, lakini pia kwa ajili ya kulinda usalama katika mpaka wetu wa Namanga. Kwa hiyo hilo sisi tuko tayari, na wakati wote masaa 24 siku 7 kwa wiki tunatekeleza. Kwa hiyo wananchi wasio na hofu, sisi tuko tayari kabisa, tumejizatiti kwa ajili ya hiyo.
Ili kuwa kwanza kupata video zetu za Mawio TV online, usiache kusubscribe.